Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu. Mtazamaji, Rais William Ruto kwa mara nyingine amerejelea majina ambayo ameitwa na Wakenya, ambapo Ruto akizungumza siku ya leo akiwa huko maeneo ya Nairobi, amesema kwamba hata kama Wakenya wanamwekelea majina kwamba yeye ni Kasongo, yeye ni Hasla, yeye ni Zakayo, bado ataendelea kuwafanyia Wakenya kazi. Akizungumza siku ya leo Rais William Ruto akiwa maeneo ya Nairobi, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Ruto ameanza kampeni ya mapema, sasa anasema kwamba yeye hata aitwe majina mangapi bado ataendelea kuwafanyia Wakenya kazi, ambapo Rais William Ruto siku ya leo amekuwa huko maeneo ya Nairobi na aendelea na ziara ya kuweza kuzindua miradi ya maendeleo na pia kutangamana na viongozi mbalimbali huko kaunti ya Nairobi. Ruto ameweka wazi kwamba sasa yeye ataendelea kuwafanyia Wakenya kazi licha ya kwamba ameweza kuitwa majina chungu nzima na baadhi ya Wakenya. Hebu tuweze kumsikiza tu Rais William Ruto akiweka wazi mambo haya, na sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na kauli za Rais William Ruto, ambapo tumeweza kushuhudia Wakenya wengi wameweza kumuita majina mengi sana Rais William Ruto. Mara anaitwa Kasongo, mara anaitwa Hasla, mara anaitwa Zakayo. Hebu tuweze kusikiza tu kwa ufupi Rais William Ruto akizungumza akiweka wazi mambo haya.
Acha niwaulize Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema Hustler, alafu mkasema Survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Eh? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi munataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Eh? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee. Ama mnasemaje bwana? Sasa mimi nawauliza. Eh? Mimi nawauliza. Mnasema tuungane. Nyinyi mnajua mimi nimesema na nimekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I must say this for the record, that there is no community in Kenya that is visiting, and there is no community in Kenya that has been invited, and there is no community in Kenya that is a refugee. All communities in Kenya are in Kenya by God's design. And it is my responsibility and my duty